Na mwingine mwenye kuacha sala atakuwa siku ya kiyama wa Firaun, pamoja na Firaun. Firauni Mwenyezi Mungu anamtaja kwenye Qur'ani, yaqudumu qaumahu yawma alqiyama faawradahum an-nar fabi'sa alwirdu almawrud. Atawatangulia watu wake, yeye ni kiongozi, atawashikia bendera, atawatangulia watu wake siku ya kiyama na kuwasogeza kuwafikisha mpaka motoni, na hapo motoni fabi'sa alwirdu almawrud, ni pahala pabaya mno kufikisha watu. Basi mwenye kuacha sala vile vile atafufuliwa pamoja na Firauni, atakuwa nyuma ya bendera Firauni. Firauni yuko mbele mwenyewe. Wa Hamana, pamoja na waziri wake Firauni mmoja akiitwa Haman, na mwingine Ubay bin Khalaf. Na katika zama za Nabii Muhammad kulikuwa na kafiri mmoja akiitwa Ubay bin Khalaf, na yeye vile vile ni katika watu wa motoni. Basi watakaoacha swala baadhi yao watakuwa kwenye mkururo unaoongozwa na Ubay bin Khalaf, na kuna mkururo utaongozwa na Hamana waziri wa Firauni, na kuna mkururo utaongozwa na Firauni mwenyewe, na kuna mkururo utaongozwa na Qarun. Mikururo kama minne hivi inaelekea motoni. Rawahu Ahmad. Hadithi hii kuwa Mtume kasema hivi ameisimulia Ahmad wa Tabarani wa Ibn Hibban, wa isnaduhu jayyidun, na mategemezi yake hadithi hii kuhusu sahihi wake ni mazuri mno. Khalafu anasema wa kaunu tarki sala tarki almuhafadhati ala salati, na kule kuwa kuacha kuhifadhi juu ya swala maa aimmati alkufri, kwamba mtu atakuwa pamoja na viongozi wa ukafiri fil akhirah, huko akhira, yaktadhi kufruhu, moja kwa moja kunaamua kuna hukumu ukafiri wa mtu huyo. Asingefufuliwa na watu hawa isipokuwa mwenye kuwacha swala ni kafiri, ndio maana akafufuliwa na makafiri. Pengine alikuwa na mambo mengi mengine mema akiyafanya huyo, lakini kama kaacha swala basi kaacha kila kitu. Ule ufunguo wa kheri zote ndani ya swala. Tumeona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akifungua kutaja vitendo vya watu wema anaweka swala mwanzo, na vile vile swala ndo anafungia vitendo vyema. Ina maana akifanya vitendo vyema mtu hana swala, hajafungua vitendo vyema vile, ajifanyia vipi? Na ufunguo wake ni ibada ya swala. Sharti kuwe na ibada ya swala. Sasa mwanachuoni Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah mwanafunzi wa Muhammad Abdul Wahhab, Ibn al-Qayyim anasema hivi: tarku al-muhafadhati ala salati, kuacha kuhifadhi juu ya swala, tariku na sio tarku, tariku almuhafadhati ala salati, mwenye kuacha kuhifadhi swala. Maana kuna tarku mbali na tariku mbali, te ikivutwa na kwa muachaji, na tarku kuacha tu basi peke yake. Tariku almuhafadha, mwenye kuacha kuhifadhi ala salati, juu ya swala, imma itakuwa ama ameacha kuhifadhi swala hii, an yushghilahu maluhu, labda itakuwa imemshughulisha mali yake, ndio maana akaacha kuswali. Taban, hivyo ndivyo inavyokuwa duniani, kashughulika mtu na mali. Na mali ni nini? Mali ni chochote ambacho mtu kinampatia maisha yake, huwa ni mali. Hata kama jembe kongoroka, hana trekta, kijembe cha mkono tu, akaona kwamba sasa hivi mie matuta haya siwezi mimi kuyamaliza kama nitasali kwanza, akaona kwamba nipige kwanza matuta yangu kusali mpaka magharibi, tayari mali yake imeshamshughulisha yeye kuacha kusali. Ni mali vile vile ile, anategemea kupata mazao akauze baadaye, au ale na wanawe nyumbani, ni mali. Mali ni kitu chochote ambacho mtu kinaweza kumpatia riziki yake, ndo mali hiyo. Kwa hivyo anasema Ibn Qayyim, tarikul muhafadhati ala salati, mwenye kuacha kuhifadhi juu ya swala, imma an yushghilahu maluhu, imma itakuwa imemshughulisha mali yake, au mulkuhu, au itakuwa umemshughulisha ufalme wake.
Au riyasatuhu, au itakuwa uraisi wake. Kama si mfalme atakuwa raisi, ule uraisi unaweza kumwachisha kabisa kabisa mtu ibada ya swala. Maana pengine kutakuwa na mambo yamembanabana mpaka ile swala ataona haya atakuitaja, au kuonekana na swali, au kuonekana uso wake una nuru ya swala, ataona haya. Au tijaratuhu, au ibada ya swala mtu ameiwacha na kilichomwachisha ni biashara yake. Hii biashara inaingia kule kule kwenye mali. Basi anasema Ibn al-Qayyim, faman shaghalahu anha maluhu, kwa yule ambaye imemshughulisha mali yake akaiwacha ibada ya sala, fahuwa ma Qarun, huyu ndo atakayekuwa pamoja na Qarun akhira, kwa sababu Qarun ameshughulishwa na mali yake, ndo iliyompandisha jeuri. Basi kila aliacha swala kwa ajili ya mali yake atafufuliwa na Qarun, kwa sababu Qarun ndio kiongozi watu wote waliokuwa wakiabudia mali. Fahuwa maa Qarun. Waman shaghalahu anha mulkuhu, na yule ambaye swala imemshughulisha ufalme wake umemshughulisha mpaka kaiwache baada ya swala, fahuwa maa Firaun, huyu atafufuliwa pamoja na Firaun, kwa sababu ufalme wa Firauni ndio lomfanya yeye amkatae Mungu, ndio lomfanya ajiite yeye ndo Mungu mkubwa, na ndio lomfanya aseme ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sielewi kwamba nyinyi mna Mungu mwingine asiokuwa mimi. Firaun. Waman shaghalahu anha riyasatuhu, waman shaghalahu anha riyasatuhu, na kwa yule ambaye umemshughulisha uraisi wake akaacha kuswali au akaacha kuhifadhi swala, wa wazaratuhu, na ikamshughulisha waziri wake, fahuwa maa Haman, basi huyu ndo atafufuliwa pamoja na Haman, kwa sababu Haman ule uwaziri wake wa kuwa chini ya Firaun, na kwamba yeye alikuwa ni mkubwa zaidi. Firaun ni mfalme, yeye ndiyo mkubwa wake zaidi pale. Basi ukubwa ule alikuwa akiulinda mpaka akakataa lolote la Mwenyezi Mungu akalikataa. Basi kila mwenye kuacha sala, ikiwa umemdanganya urais wake au waziri wake, atafufuliwa nyuma ya huyu Haman. Waman shaghalahu anha tijaratuhu, na kwa yule ambaye imemshughulisha biashara yake hata akaacha kuswali au kuhifadhi swala, fahuwa maa Ubay ibn Khalaf, yeye atafufuliwa pamoja na Ubay bin Khalaf, kwa sababu Ubay bin Khalaf yeye ilimshughulisha biashara yake, ndiyo maana akakataa kufuata Uislamu, akaona ndani yake mnapotoa zaka, akaona mambo yatamharibikia mambo mengi yamuachishe kupata pato maalum katika biashara yake ile. Kwa hivyo yeye atakuwa pamoja na Ubay bin Khalaf kwa sababu ya biashara ile. Hivi ndio alivyotoa uchambuzi Ibn al-Qayyim. Anauliza muulizaji, je, mwenye kuacha kusali akitaka kuanza kusali itamwajibikia kusilimu, kutamka shahada au vipi, wakati yeye ni kafiri? Hii jawabu iko mbele kidogo tu, angestahimili kidogo muulizaji, chuma kuja karibu sasa hivi. Ndiyo maana kila wakati nakwambieni msishughulike sana na kuuliza, shughulika na kile kinachozungumzwa wakati ule, ukitie maanani barabara mpaka uone darasa imemalizika, jawabu yangu haikuja, ninaondoka na dukuduku. Basi andika masuala yako, nitayapatia wakati maalum ya kuyajibu inshallah. Lakini kwa sasa hivi kwanza tulia tuli, hii jawabu inakuja mbele kidogo, si mbali sana na hapa, kwa mbele kidogo, kuhusu mtu aliyeacha kuswali sasa anataka kuanza kuswali, je, asilimu kwa kutamka shahada au vipi? Maana yetu mambo kafiri hapa sasa hivi. Hii jawabu iko karibu hapa zinakuja. Wa an Abdullah ibn Shaqiq, tunaendelea na mkururo wa hadithi zilizotaja waziwazi ukafiri wa mwenye kuacha kuswali. Bado tuko hapo hapo, tumesema kwamba hadithi zimekuja waziwazi, si maneno ambayo nataka ufafanuzi zaidi.
Hadithi ya nne, wa an Abdullah ibn Shaqiqi al-Uqayli qala, amesema kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahaba wa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, la yarawna shay'an, masahaba wa mtume walikuwa hawaoni chochote, min al-a'mali, katika amali zote za ibada, tarkuhu kufrun, kwamba kuiwacha amali hiyo ni ukafiri. Masahaba wa mtume hawakuwa wakikiona chochote kile kwamba kukiacha ni ukafiri, ghairu salati, isipokuwa sala. Masahaba wa mtume walikuwa wakiona wazi wazi kuacha sala ni ukafiri. Mtume katamka hivyo na masahaba wake wote, hakuna jambo ambalo wameliona kuliacha ni ukafiri isipokuwa sala. Wameona kuacha sala ni ukafiri. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii ameisimulia Imam Tirmidhi wal Hakim ala sharti shaykhaini, na vile vile ameisimulia Hakim juu ya sharti walioiweka kusahihi kwake hadithi hii mashaikh wawili Bukhari na Muslim. Hadithi ya tano. Hadithi ya tano, qala Muhammad ibn Nasr al-Maruzi, amesema Muhammad bin Nasr, sami'tu Ishaqa yaqulu, nilimsikia Ishaqa akisema, sahha anin nabii, imesihi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, anna tarika salah, ya kwamba mwenye kuacha swala kafirun, ni kafiri. Imesihi kwa mtume hivyo. Wakadhalika kana ra'yu ahli ilmi, na hii ndo iliyokuwa rai ya wanavyuoni wote wakati wa nyuma, min ladun Muhammadin, kutoka kwa mtume Muhammadi, anna tarika sala, ya kwamba mwenye kuiacha sala amdan, kwa makusudi, nasema si kama kasahau au si kama kaacha kwa sababu dharura nyingine ya kulala, amdan, makusudi, min ghairi udhrin, bila ya udhura, bila ya udhuru, hatta yadhhabu waqtuha, mpaka ukatoweka wakati wake kile kipindi, basi kafirun, kutoka kwa mtume imekuja mwenye kufanya hivyo ni kafiri. Hadithi ya sita katika mkururo wa hadithi zilizotaja mwenye kuacha kuswali kuwa ni kafiri. Hadithi ya sita, waqala Ibn Hazm, na akasema Ibn Hazm ya kwamba waqad jaa an Umar, na vile vile imekuja kutoka kwa Sayyidina Umar bin Khattab wa Abdurrahman bin Auf, na vile vile kutokana na Abdurrahman bin Auf wa Muadh bin Jabal, pamoja na Muadh bin Jabal. Hawa wawili wa mwanzo hawa, Umar na Abdurrahman bin Auf, ni katika watu 10 ambao Mtume kawabashiria pepo wenyewe wakiwa hai bado. Wa Abi Huraira, na vile vile kutoka na Abi Huraira. Hawa wote wanne kwa pamoja ni masahaba wa Mtume. Wa ghairuhum min as-sahaba, na wengine wasiokuwa wao katika masahaba, si matabiina, masahaba wenzi wao. Imekuja kutokana na hawa anna man taraka salata fardhin, ya kwamba mwenye kuacha swala ya fardhi wahidatan, moja tu, si kama kaacha kuswali kila siku miaka 10 12, kaacha kuswali swala ya fardhi moja tu, labda kaacha alasiri, labda kaacha magharibi, labda kaacha isha, labda kaacha alfajiri, moja tu, mutaammidan, kwa makusudi, lakini kadharau kipindi, hata yakhruja waktuha, mpaka ukatoka wakati wake. Basi mabwana hawa miongoni mwao kuna watu 10 wabashiri wa pepo, wameona ya kwamba fahuwa kafirun murtad, mtu huyo ni kafiri aliyertadi, katoka katika Uislamu. Fahuwa kafirun murtad. Halafu anasema Ibn Hazmi, wala na'lamu, na wala sisi hatutambui, lihaulai sahaba mukhalifan, kwa masahaba hawa kwamba yuko hata mmoja mwenye kwenda kinyume na itikadi hii, kwamba mwenye kuacha kuswali kipindi kimoja makusudi kuwa ni kafiri. Hatuelewi kwamba kuna sahaba ambaye ana kauli nyingine. Kipindi kimoja Kipindi kimoja, sio kama kaacha mwaka mmoja, kipindi kimoja, vinne vyote kavipata, kimoja kimemponyoka. Alikuwa sinema labda, alikuwa na mshughuli kwa karata labda, alikuwa mpirani labda, alikuwa jambo lote lile limemwachia kipindi lake maksudi. Basi kipindi hicho wameona bwana hawa kwamba ni kafiri murtad. Dhakarahu al-Mundhiri, maneno haya ameyataja al-Mundhiri fi targhibi wat-tarhibi, na si kama kitabu hichi ni kipya fiqh sunna. Maana hawa husema kwamba wana kitabu chao wanasoma huko cha kisasa. Huyu mwandikaji labda ataonekana kwamba ni mtu mpya, lakini aloyaandika ni ya tangu na tangu, na yameandikwa katika kitabu nzima. Na hichi kitabu cha Targhib na Tarhib ni kitabu kikongwe cha zamani na ni mashuhuri mno. Basi kayataja maneno haya ya kwamba mabwana hawa wameona kwamba mwenye kuacha kipindi kimoja ni kafiri. Targhib na Tarhib kataja mambo hayo. Tayeb. Basi maneno haya ameyataja Ibn al-Mundhiri kwenye kitabu cha Targhib na Tarhib. Thumma qala, kisha baada ya kutaja habari hii akasema, qad dhahaba jama'atun min as-sahabati wa man ba'dahum, wamekwenda kwenye rai kikundi cha masahaba na wengine waliofuatia baada ya masahaba, wamekwenda kwenye rai ila takfiri man taraka as-salah, juu ya kukufuru kwa yoyote ambaye kaacha kuswali, mutaammidan tarkiha, makusudi kuacha kwake, lakini hata yakhruja jami'u waqtuha, mpaka ukaondoka wakati wote wa kipindi umemalizika. Minhum, miongoni mwa masahaba waliokwenda kwenye rai hii, Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab, wa Abdullah bin Mas'ud, na Abdullah bin Mas'ud, wa Abdullah ibn Abbas, na Abdullah bin Abbas, wa Muadh ibn Jabal, wa Jabir ibn Abdullah, wa Abu Darda radhiyallahu anhum, pamoja na Abu Darda, Mwenyezi Mungu awe radhi. Wote wamesema kuacha kwa swali ni ukafiri. Wa min ghairi sahaba, na katika wengine waliokwenda kwenye rai hii ambao si masahaba wa Mtume bali ni matabiina au maimamu. Basi katika waliokuwa si masahaba, Ahmad ibn Hanbali kwa upande wa maimamu, Imam Ahmad bin Hanbal naye kwa upande huo huo, wa Ishaq bin Rahawayh pamoja na Ishaq bin Rahawayh, wa Abdullah ibn Mubarak, wa Nakhai, wal Hakam ibn Utayba pamoja na Hakam bin Utayba, wa Abu Ayyub As-Sakhtiyani, wa Abu Daudi At-Tayalisi, wa Abu Bakari ibn Abi Shayba, wa Zuhairi ibn Harb, wa ghayruhum, na wengineo wengi wasiokuwa hao, rahimahumullahu ta'ala, nao pia Mwenyezi Mungu awarehemu. Amma al-ahadithu al-musarriha, ama hadithi ambazo zimeweka wazi wazi biwujubi katlihi, wajibu wa kuuawa mwenye kuacha swala, fahia, nazo ni kama zifuatazo. Hizo za nyuma zilikuwa ni wajibu wa kwamba yeye zimeonyesha kwa yeye ni kafiri. Sasa tunakuja kuzitaja hadithi ambazo zimewajibisha kuuawa mwenye kuacha kuswali. An Ibn Abbas, tunapokea kutokana na Abdullah bin Abbas, an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume, mtume kasema, ura alislam, nguvu ya Uislamu au nguzo ya Uislamu, wa qawaid ad-din, na kuta hasa maalumu ya dini au itikadi ya dini, thalathatu, ni tatu. Nguvu ya Uislamu na itikadi ya dini nzito ni mambo matatu. Alaihinna, juu ya mambo hayo matatu, usisa alislamu, ndiyo umetiliwa msingi Uislamu. Msingi wake Uislamu ni nguvu ya mambo matatu. Man taraka wahidatan, mwenye kuiwacha moja, minhunna, katika hizo tatu, fahuwa biha kafirun, mtu huyo kwa sababu hiyo yeye ni kafiri. Halafu akaongeza Halalu dami, ni halal damu yake kumwagika. Mtume anasema kwa hadithi ya Abdullah bin Abbas, yeye ni kafir, halalu dami, damu yake ni halali kumwagwa. Nguzo zenyewe tatu ni hizi: shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Akiiwacha mtu nguzo hiyo, halalu damu. Wassalatu almaktuba, na swala ya fardhi ikiachwa hiyo halalu damu. Wa saumu Ramadhan, na vile vile funga Ramadhan. Rawahu Abu Ya'la, hadithi hii ameisimulia Abu Ya'la biisnadin hasanin, kwa mategemezi mazuri. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine imekuja waman taraka minhunna, na mwenye kuacha katika hayo matatu, wahidatan, mmoja tu, billahi kafirun, kwa haki ya Mwenyezi Mungu yeye ni kafiri. Wala yuqbalu minhu sarfun wala adlun, na wala hapakubaliwi kwake yeye akifanya fardhi wala sunna. Sarfun wala adlun, fardhun wala naflun, bimaana ya fardhun wala naflun, hapakubaliwi fardhi nyingine akifanya wala sunna, kama kaacha ibada ya salahi au yale matatu yale, kama kaacha kuamini Mwenyezi Mungu, kaacha kuswali, kaacha kufunga, na afanye chochote cha fardhi kikubaliwi, hususan as-sala. La yuqbalu minhu, hapata kubaliwa kwake yeye sarfun wala adlun, si jambo la fardhi wala la sunna likubaliwi kama imekosekana swala ndani yake. Waqad halla damuhu, na kwa hakika imekuwa ni halali kumwagwa damu yake, wa maluhu, na mali yake pia kunyang'anywa. Hadithi ya pili, wa an ibn Umar, na kutokana na Abdullah bin Umar, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume kasema, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa mimi nipigane vita na watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie, hata kama hawakusilimu wao, wakubali tu kwamba Uislamu umepanda umejengeka kwa nguzo hii, kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo waachiliwe Waislamu na itikadi hii, wasidhuriwe, wasipigwe. Basi wakikubali hapo watu, basi vita vitaachwa upande. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa yuqimu sala, halafu baada ya hapo wasimamishe sala. Wa yutu zakata, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, basi watakapoyafanya hayo, usimu minni dimauhum, imekwisha lindwa, imezuiliwa kwangu mimi damu yao, wa amwaluhum, na mali zao, illa bihaqi lislam, isipokuwa tena kuna haki ya Uislamu. Akitenda mtu kosa kama ataua atauawa, au haki ya Uislamu katika mali, ikifika kutoa zaka atoe zaka, namna kadhalika, namna kama hiyo. Illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allah, tena palipobaki kama anaswali mtu, kama anayafanya haya, damu yake imezuiliwa isimwagike, hisabu yake sasa iko kwa Mwenyezi Mungu, ataachwa katika Uislamu. Hisabu yake sasa iko kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya tatu katika zilizotaja wajibu wa kuuawa mwenye kuacha kusali, wa an Ummi Salama, na kutoka kwa bibi Ummu Salama radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, innahu yusta'malu alaykum umara'u, kwa hakika watawekwa watawale juu yenu Waislamu, viongozi. Fataarifuna, mtawatambua kwamba wanakwenda kinyume na Uislamu wazi wazi kwa maneno na vitendo. Watunkiruna, na mtayachukia kweli kweli wanaoyafanya na wanaoyasema. Utafika wakati watatawalishwa hawa, na nyinyi ndio Waislamu, wamekukaleni juu yenu. Sasa yakitokezea hayo, Mtume anasema faman kariha, atakayechukia moyoni mwake mambo hayo asiyapende, faqad baria, anaweza akapata hoja mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye amekuwa mbali kabisa na adhabu, hayuko pamoja na wao, hana nguvu maskini, hawezi kusema, anajiogopea, lakini namuudhi, yanamuudhi moyoni mwake, anakasika sana, basi faqad baria, angalau kidogo anaweza kukaa upande. Waman ankara, Lakini yule atakayejaribu kukataa kwa mdomo wake akayasema kwamba hivi sivyo, hivi sivyo, hivi sivyo, faqad salima, huyu yeye amesalimika. Ama yule kule kuwa mbali pengine asisalimike, faqad bari, yeye amewekwa mbali, lakini pengine hayuko katika salama. Lakini atakayethubutu kuinua mdomo wake akateta nao hawa, basi faqad salima, amesalimika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kiyama. Walakin man radiya, lakini muislamu atakayeridhia mwenendo wa viongozi hao, wataba, na akafata mpaka yale maagizo yao, au akawasaidia kuwatilia nguvu, au akafurahi nao, kwa sababu maisha yake ni mazuri sana, anapata mshahara kwao, wanamlipa, anajibembeleza bembeleza kwao. Hapo tena utajaza mwenyewe, Mtume kaishia hapo. Walakin man radhiya, lakini atakayeridhia, wataba, na akafata, maliza mwenyewe, kutakuwa na nini siku ya kiyama, utamaliza mwenyewe. Mtume hakuendelea, kaacha hapo hapo hadithi. Alipofika hapa, kwa kuwa kanyamaza kimya, qalu, masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala nuqatiluhu, huturuhusu kuwaulia mbali tu kama hawa? Hivyo kweli waislamu watafika kukaliwa na viongozi watawale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, halafu waende kinyume na Mwenyezi Mungu, halafu wanakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu? Tupe ruhusa Mtume tuwakate vichwa. Qala la, Mtume akasema hapana, sikupini ruksa ya kuwaua. Kwa nini? Ma sallu, kwa kuwa wanaswali hapo tu, ikiwa wanaswali kweli kweli au wanadanganya. Hisabuhum ala Allah, malipo yao kwa Mwenyezi Mungu. Wakishaingia misikitini mwenu humu, unafiki wao tena Mwenyezi Mungu anaujua, lakini madhali wanaswali damu yao imezuilika pale pale, lakini kwa kiwacha kuswali ina maana kwamba anauawa. Rawahu Muslim, hadithi hii ya Ummu Salama ameisimulia Imam Muslim. Kwa hivyo anasema Said Sabiq, jaala almani'a, Mtume amejaalia kiziwizi, min muqatalati umarai aljawri, kiziwizi cha kuuawa viongozi majeuri, as-sala, ni ibada ya sala peke yake imewazuilia mpaka kuuawa. Wataendelea na jeuri zao, lakini kuna hekima kubwa. Madhali wanaswali, wanaingia mahala mwenye swala mle, wanaingia siku za Ijumaa mle mle mna atomic bomb. Inakadiriwa siku moja nyoyo zao zitavurugika. Laiti Waislamu kama wangekuwa wanaweza kuzungumza Uislamu kwenye hutuba za Ijumaa, kwenye mahala ambamo wala huingia mle, madhali wanaswali swala zenyewe za jamaa, wanaingia misikitini mle. Misikitini kwenye Ijumaa mna atomic bomb, mna mabomu makali sana mle, kiasi ambacho mtu moyo wake hastahimili. Siku moja ataamua unafiki auachilie mbali, lakini wapi tunaishi pengine miongoni mwetu na khutba 21 na wale viongozi wanaingia katika misikiti siku ya Ijumaa, na sisi tuna khutba 21. Tumeandikiana khutba 21 hizo hizo kila siku na repeat zile kwa zile, zile kwa zile, zile kwa zile, zile kwa zile, haathiriki mtu na lolote lile. Ama hapo tena basi imekuwa makosa yetu wenyewe, lakini Mtume katuwekea madhali wanaingia msikitini, khalas, wamekwisha, watayayuka mle mle, vitapigwa vimondo. Akiondoka pale mtu atakwenda kaa kitako usiku wa manane kitandani peke yake, aanze kufikiria uungu, aanze kufikiria ukubwa alionao, aanze kujifikiria amefanya nini, anafanya nini na atafanya nini, lini atakufa yeye. Atomic bomb napigwa mle. Lakini wapi, miongoni mwetu tuna khutba 21 hizo kwa hizo, haathiriki mtu ndani yake, bali mtu mwingine anasinzia kabisa kwenye khutba ya Ijumaa, na mwingine yuko nje ya msikiti juu ya baraza anachona kofia kabisa na khutba inaendelea. Itakuwaje? Itakuwaje pa khutba ya Ijumaa athubutu mtu kushona kofia? Itakuwaje pa khutba ya Ijumaa mtu athubutu kusinzia usingizi hasa anakoroma, na hata akitoka na udhu hana habari? Si Ijumaa tena hiyo. Unamjua Mtume akihutubia Ijumaa vipi? Kana idha khataba, Mtume anapohutubia Ijumaa, Ihmarat ainahu washtadda ghadabuhu wa qad ala sautuhu, macho yake ukimtizama yanapiga wekundu, ghadhabu yake inapanda mno, na sauti yake inakuwa kama simba. Hata kaannahu mundhiru jaishin, utadhania labda analionya jeshi la askari jeshi wa kivita. Na katika kuwaonya kule askari wale, kama kwamba anawaambia sabahakum wa masakum, adui zenu wataingia asubuhi kuipiga nchi nzima hii, au wataingia jioni ya leo kabla alfajiri ya kesho. Je, askari anasemaje sasa hivi? Imekuwa kama mtume anazungumza na askari wakati yuko juu ya membar anahutubu khutba pahala penye amani kabisa, msikitini. Hivi ndivyo mtume. Lakini wapi,